Mkisikia sauti ni nyingi, zingine zinasema ati makanisa mengine yatafungwa, zingine zinasema matoleo kanisani sijui iko na maneno gani. I want to assure the church and the religious organizations in Kenya that Kenya shall continue to be a nation that is God-fearing. Tutahakikisha ya kwamba Kenya itazidi na kuwa na nchi ni nchi ambayo inamheshimu na inaabudu Mungu. Yale masauti madogo madogo ni maneno tu ya wanasiasa ambao wanatafuta kura kidogo kidogo hapa na pale, but they will not succeed in turning around our nation. Nataka pia mjue ya kwamba katika safari hii sisi hata tukikuja kanisani, tunakuja kanisani kwa sababu sisi ni Wakristo kwanza, alafu ni viongozi baadaye, na tutashirikiana na nyinyi kanisani. Watu wengine hawaelewi asante. Watu wengine hawaelewi kuhusu matoleo kanisani. Ukisoma kwa Matendo ya Mitume, Acts 20 verses 35, the commandment to give sio ya askofu, sio ya mchungaji. Paulo anasema mkumbuke wanyonge, and then he says kama vile Yesu mwenyewe alituambia amebarikiwa mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. So the words of giving sio ya Askofu Gichere, ni ya Kristo mwenyewe. Sijui kama tunaelewana. So we shall continue to be your partners. Na wacha ni mimi si mhubiri, lakini nilikuwa nafikiria sana jambo hili. Watu wanasema kuna watu hawana pesa mzuri, lakini wanaleta kanisani, si ndio? Si mmesikia? Sasa nikasoma kwa Proverbs 13:22. Proverbs 13:22 inasema a good man leaves an inheritance to his children's children, lakini the wealth ya ile mali ya wakosaji ni hazina ya walio haki. Even the money that the not so good people have ni mali ya the righteous. That's what the Bible says. Kumaanisha ya kwamba anasema mtu mzuri anawacha inheritance ya watoto wake, lakini hata mali ya wale ambao ni watu wabaya pia hiyo ni hazina ya the righteous. So hata ile mali iko na watu ambao sio wazuri, hiyo mali ni ya wale righteous, iletwe kanisani ijenge kanisa. Mtaenda kusoma, si namna hiyo? So tusisumbuane. Wale wako kanisani wameambiwa watoe, na wale wako huko msituni pia walete pesa yao wafanye kazi ya the righteous, iendelee kazi ya the righteous, kwa sababu hiyo mali si yao, ni ya Mungu. Ama namna gani? Mwisho kabisa, pengine nyinyi kama Wakristo mnashangaa hii bottom up imeanza wapi? Si mmesikia bottom up, bottom up everywhere, si ndio Wakristo? Mimi nataka Mwende msome, eh?